Imeandikwa katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12, kwa kuwa macho ya Bwana huelekea wenye haki na masikio yake husikia maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watendao mabaya. Kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8, usifurahi juu yangu ee adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru kwangu. Kuna watu wanatamani twende kukaa gizani, kuna watu wanafurahi tunapoanguka na kujikwaa, kuna watu wanafurahi changamoto zetu, kuna watu wengine hawawezi kubebeana na shida zetu, lakini Bwana anasema ya kwamba yeye atakuwa ni nuru yetu, yeye atakuwa ni mwokozi wetu. Macho yake Bwana yatakuwa kwa wale wamchao, wale wamchao macho ya Bwana yatakuwa ni juu yao. Siku ya leo nataka nikuombee mwana wa Mungu. Siku ya leo nataka niombe na wewe ambaye adui shetani aliandaa watu ambao walikukatisha tamaa, aliandaa watu ambao walifadhaisha moyo wako, aliandaa watu ambao waliumiza moyo wako, aliandaa magonjwa ambayo yaliutesa moyo wako, yalitesa mwili wako, aliandaa mazingira magumu ili akili yako ifike mwisho. Bwana anasema uso wake upo kwa wao watendao haki, uso wake huwatizama watendao haki. Oh, wacha niseme siku ya leo Bwana anakutizama, hata wale adui zako ambao wanakutizama ili uanguke, ili wafurahi kwa ajili yako, Bwana atawaangusha, Bwana atawafadhaisha, Bwana atawafedhehesha. Maana ukiwa katikati ya neema ya Mungu, hata adui angejipanga mara ngapi, atakuja kwa njia moja, hatatawanyika kwa njia saba. Siku ya leo naenda kuomba na wewe hapo hapo ambapo ulipo. Unasikia moyo wako unaumia, unasikia magonjwa yamekufunga, unasikia kichwa kinauma kwa sababu ya changamoto ngumu, unasikia kama akili yako inafika mwisho. Kamata mahali panapokusumbua, kamata mahali panapokusumbua. Kwa imani naenda kukuombea. Iko nguvu ya ajabu sana inaenda kukuhudumia wakati huu. Ipo nguvu ya ajabu sana ya kimungu inaenda kukuhudumia wakati huu. Umefungwa na roho za mapepo, umefungwa na roho za majini, umefungwa na roho za giza katika biashara, katika kazi. Mume wako anakusumbua, watoto wanakusumbua. Oh, ungana pamoja na mimi kwa imani, ungana pamoja na mimi kwa imani katika maombi haya. Ninaenda kukuombea saa hii. Bwana Yesu, namleta mtumishi wako, namleta mtu huyu, namleta mteule wako. Naomba rehema na toba Bwana. Wenda kuna mahali aliwaza tofauti, akafikiri umemwacha, akaogopa moyoni mwake. Siku ya leo Bwana, narejesha ujasiri wake, maana Biblia inasema kwamba hatukuumbwa kwa roho ya woga, bali katika ujasiri, bali katika ujasiri. Nami siku ya leo ninakataa hiyo madhabahu ya giza inayoharibu mahusiano yake, inayoharibu mwili wake. Hayo roho ya magonjwa iliyokufunga, hiyo roho ya magonjwa iliyokufunga, hayo magonjwa hapo ulipokamata, iwe kwenye tumbo, iwe kwenye kifua, iwe kwenye miguu, iwe kwenye macho, iwe sehemu yoyote ile, iwe ni operation umeandikiwa, iwe ni kwenye kichwa, iwe ni vitu vinatembea tembea mwilini, haya achia sahi, achia kwa moto, natuma moto, moto kwa damu Yesu. Ewe adui shetani, chomoka, chomoka, mwachie mtu huyo sahi, mwachie mtu huyo sahi. Nakataa hiyo madhabahu ya magonjwa, hiyo madhabahu ya mapepo. Haya chomoka, haya chomoka, haya chomoka, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya woga, hiyo roho ya woga, hiyo roho ya hasira, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninakukataa, ninakukataa katika mwili huo, katika miguu hiyo, katika afya hiyo, katika ndugu zake, katika watoto wake. Umekamata watoto, umekamata mume, umekamata mke, umekamata familia, umeleta roho ya ulevi. Nakataa hiyo madhabahu, nakataa kwa damu ya Yesu. Hiyo roho ya giza iliyokufunga hapo ulipo, ninaifungua kwa damu ya Yesu. Hiyo amekufunga kwenye makaburi, hiyo amekufunga mikono, hiyo amekufunga chochote kile, leo kwa jina la Yesu tunabatilisha, tunabatilisha, tunabadilisha, tunabatilisha. Walikuandikia kwamba utakufa, nafuta hiyo roho ya giza, nafuta roho ya mauti, nafuta roho ya mauti, nafuta roho ya mauti. Waliandika kwamba utaolewa, wamekupa mikosi, wamekupa shida, wamekupa changamoto. Oh, kama ni roho za mizimu, kama ni roho za kurithishwa, nakataa kwa damu ya Yesu. Hizo ndoto mbaya toka kwa damu ya Yesu, toka kwa damu ya Yesu. Roho ya kukata tamaa, roho ya kuferi katika uchumi, nakataa kwa damu ya Yesu. Roho ya kukosa kazi, haya chomoka, mwachie mtu huyo. Natabiri kwako upatikanaji wa kazi, natabiri kwako upatikanaji wa nguvu mpya. Mungu akufungue, Mungu akufungue. Roho za Za mapepo maaba, roho za majini maaba, roho za vikwazo vya giza. Haya, chomoka kwenye moyo huo, chomoka kwenye tumbo, chomoka kwenye kitovu, chomoka kwenye nyumba hiyo. Ninakukataa, achia kwa moto, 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 moto. Funguliwa, pokea amani, pokea wepesi, pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ikiwa unaota ndoto unasahau, au unaota ndoto baada ya kuamka unashtuka sana, usiku unasikia vitu vya ajabu ajabu vinatembea katika nyumba yako, usiku unaona kama kuna vitu unapelekwa mahali ambapo sio sahihi, unasikia kuogopa sana. Wakati mwingine unaogopa hata kulala. Nasema kwa jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu ya adui shetani inaotesa macho yako, inaotesa ufahamu wako katika ulimwengu wa roho, hizo siri za kiroho ambazo unaibiwa, ninapiga hiyo roho ya ndoto mbaya, hiyo roho ya ndoto mbaya toka kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Roho ya vitisho vya usiku, unasikia ndege, unasikia wanyama, unasikia paka wanapiga kelele ndani ya nyumba yako, unakuta vitu vya ajabu ajabu, unasikia vitisho. Nasema hizo roho, haya, achia, achia nyumba hiyo, hiyo roho ya giza toka kwa jina la Yesu. Hatujaumbwa katika mfumo wa giza, bali tumeumbwa katika mfumo wa nuru. Natangaza nuru iangaze kwako, natangaza nuru iangaze kwako kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Ni mimi mtumishi wa Mungu Godwin Ndelwa ambaye nilikuwa pamoja na wewe katika maombi na maombezi haya. Ikiwa umebarikiwa na maombi na maombezi, unatamani niwe nakutumia maombi na maombezi kila ninapotoa, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Lakini pia kama unahitaji ni kuombee zaidi, au unasikia moyoni mwako unahitaji kumtolea Mungu shukurani kwa yale ambayo ameyatenda kwako, basi unaweza ukawasiliana nami kwa namba hiyo hiyo inaonekana kwenye skrini yako. YouTube channel, wasiliana nami au nitafute kwa jina la Godwin Ndelwa, Pastor Godwin Ndelwa. Huko utakuta maombi na maombezi na mahubiri mengi zaidi. Mungu akubariki.